Na sijui kama unalijua lile feeling la Pepsi kia baridi. Nilikwambia ufanye nani test. Nikakwambia uweke Pepsi yako ya chupa ya glasi kwenye friji jana usiku, alafu leo asubuhi wakati ambapo naongea na wewe, hebu piga nani wanahitaji puff lakini waga ni sip. Yeah. Hebu piga hapo alafu uone tofauti ambayo utanielewa nilichokuwa ambacho nimekuwa nikiongea siku zote hizi. Na ndio maana wanasema chupa ni mwamba, ni pale ukishika chupa ya glasi na kuinywa. Yani ladha yake inakuwa kali zaidi. Inakufanya hata unatokezea tofauti kabisa. Confidence inaongezeka ujue. Yote sababu ya chupa ya glasi, mwamba wao tunaiita. Pepsi kwenye glasi inakupa feeling kabambe zaidi, muonekano msafi zaidi na ladha yenyewe, yani halisi. Diamond Platnumz analijua hili na sasa hivi hata wewe unalijua hili. Hii ni kupata kiburudisho cha hali ya juu, baridi na swaga kama zote. Wewe chukua Pepsi yako hapo kwenye chupa ya glasi, yani ni kwamba chupa ni mwamba. Ila kumbuka Pepsi kwenye chupa ya glasi ni kiburudisho kisicho na kifani. Yani chupa ya glasi huifanya Pepsi iwe baridi zaidi kwa muda mrefu zaidi, ikikupa ladha tamu na inayoburudisha zaidi. Alafu kuna kajoto joto fulani hivi. Kwa hiyo ukipata Pepsi yako baridi ya kwenye chupa ya glasi utanishukuru baadaye. Alafu pamoja na yote ni kuwa unaweza kuenjoy Pepsi kutoka kwenye chupa ya glasi ili uweze kuonekana na kujisikia kisuperstar zaidi. Yani ile hisia ya mwamba wao. Chupa ni mwamba, yani chupa ya glasi, na ndio mfalme wa burudani na chaguo kwa wale ambao hawajinyimi wala kujipunguzia burudani wanayostahili kupata wakati wowote au wakati wote. Hata Diamond Platnumz mwenyewe anaikubali. Anaonekana kwenye mabango, umemuona akitoa ujumbe huo pia kwamba chupa ni mwamba. Na hii chupa ni mwamba tuniongelea chupa ya Pepsi ya glasi. Na kuna kanyimbo kabisa umetoka kukasikia hapa sasa hivi ambapo tunamsikia akiwaambia au akituambia chupa ni mwamba. Na Simba akishasema utabisha kweli? Haya, shauri yako.